Ukiniambia Mbeya City tumewadhibiti, mimi nitakwambia hapana. Jana kuna maigizo ambayo tumeyafanya. Of course. Unaweza kuona jana tumecheza mpira mbovu. Sikwambii mechi ya jana, hata mechi ya Pamba tukicheza vizuri. Unaweza kuona walipata nafasi jamaa za kwenda kutufunga kama ule Kijili. Kijili jana alionyesha wazi wazi mapenzi yake halisi na Simba kabisa. Kwa sababu Kijili mara aanguke msuli umembana kama chini mara tatu mara nne. Alikuwa na nafasi za kwenda kufanya chochote anachokitaka yeye. Lakini Kijili anaanguka chini. Ndio maana nasema kwa maslahi mapana mpira wetu mambo kama haya yana nafasi. Hata kama safari hii lazima tupate pointi 3, lakini kuna namna fulani haya mambo tunayoyafanya sio sahihi. Hebu waambie mashabiki wote wa Simba. Jana Mbeya City alikuwa na stahili kupata matokeo aiza sare ama kivyovyote vile, lakini kutokana wao mpango mkakati madhubuti waliocheza na sisi, kwa maslahi mapana mpira wetu, ili jambo mimi siungi mkono. Of course kabisa, yani kabisa. Na unavyozungumza hivi mashabiki wenzangu watanijia juu, lakini Mbeya City jana alistahili ile mechi apate sare ama atufunge. Kweli.
Na ukitazama namna alivyofunga Elie Mpanzu, pengine unamzungumziaje na goli lake, lakini kwa namna ambavyo amefunga goli la thamani kabisa ndani ya Simba siku ya jana?
In favor kwa Simba kwamba tumepata pointi 3. Lakini kama nilivyokuambia awali, lile goli la Elie Mpanzu lile ni clear offside.
Lakini yeye alikuwa ndani, wale ambao walikuwa offside walikuwa hawajaugusa mpira.
Ndio maana nakwambia sisi tunashuhudia kombe la dunia. Unaweza kuona hata jana magoli ambayo yalikuwa yanafungwa kwenye kombe la dunia, Ufaransa walivyocheza. Hizi kombe la dunia yote ilikuwa inaanza karibia wiki yote. Kuna magoli kama yale yamekataliwa.
Ndio maana mashabiki, wachezaji wa Mbeya City waliamua kuganda tu bila kumfuata Mpanzu kwamba wakazuie.
Sio wachezaji tu wa Mbeya City, huyo Mpanzu mwenyewe anafunga ile goli amini. Hakuna mchezaji yote ambaye halijua kwamba lile ni goli. Of course. Wao Mbeya City wenyewe wameshangaa, anyosha mikono vipi? Refari anakuambia twende kati. Ndio maana nasema tunataka tupate pointi 3. Tunataka iwe ni favor kwa Simba, lakini sio kwa namna kama hii. Tunatamani kweli tupate pointi 3, lakini tunazidi, hawa marefari wanatubeba sana. Ifike wakati nao wajitathmini.
Sawa, maneno yamekuwa mengi kuhusiana na Innocent Loemba kwamba alichokifanya siku ya jana ni cha kushangaza. Amepata nafasi nyingi lakini amekuwa akipiga nje. Kwa kwao unamzungumziaje? Ni mchezaji alikosa umakini au shida ndio uwezo wake pale umeishia?
Anaitwa Innocent Loemba, eh? Mchezaji wa Jayrutty ama wanaambia mchezaji wa mashabiki wa Simba. Mimi ndio maana nawaelewa mashabiki wa Yanga wanavyokuambia Bakari Nondo Mwamnyeto ni bora zaidi ya Loemba. Of course nawaelewa vizuri mashabiki wa Yanga. Wanahoja na kuhakikishia zile nafasi alizopata Loemba kama ni Bakari Nondo zote goli. Zote. Kwani si tumeona Mwamnyeto kafunga magoli magumu?
Anajifunga wenyewe.
Of course. Huyo Loemba ni mchezaji ambaye kwa aina moja au nyingine ni bisho, ni mchezaji ambaye anatuangusha. Mchezaji mzuri anzidi dakika 80. Mchezaji tunakulipa zaidi ya milioni 30, milioni 40 kwenye mshahara. Mchezaji huyo huyo unakosa magoli ambaye Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni kijana tu anatokea Tanga tu hapo. Anafunga magoli kama ni beki. Wewe midfield ambao tunakutegemea unakosa magoli kama yale. Mimi jambo kama hili linanishangaza. Jambo kama hili linanisikitisha. Na ndio maana mimi nitumie fursa hii kuambia ndugu yangu Matole, hebu aambie wana Simba wote, lile gari letu tulompa Loemba tumnyang'anye. Of course tumnyang'anye, tumwangalie mtu yote kama Kagoma ama hata Ismail Toure apewe ile gari. Kwa nini hao wachezaji wengine wanacheza vizuri? Kwa nini yeye Loemba? Huyu Loemba kwa nani kwenye timu? Loemba ni mchezaji ambaye ujue si wana Simba tuna kawaida moja. Unapokuwa mchezaji bora, unapocheza vizuri tutakuimba, tutakuheshimu. Na kuna kama huyu Ismail Toure, sio ni mashabiki zangu wakimuimba au kwa sababu wasuki rasta. Huyu ni mchezaji bora Ismail Toure.
Anastahili apewe zawadi.
Ile gari la Loemba apewe Ismail Toure. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anatuheshimisha. Lakini ninavyoona mashabiki wenzangu wanashindwa kumzungumzia huyu Loemba. Wanaendelea kumsifu, wanakwambia ni mchezaji bora, wakati mchezaji ambaye hana kiwango cha kuchezea Simba. Anakosa Of course.
Anaanzia bench.
Mchezaji mzuri hawezi kuanza dakika 80. Mchezaji bora anaanza. Ndio maana nakwambia Kagoma ni mchezaji mzuri anaanza. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, tuongee kauli moja, huyu Luemba msimu unaokuja ndio katika ile fagio, katika fagio tutakalopitisha ile la chuma namba 1 huyu Luemba.
Sawa, kocha Simba. Bwana, juzi wakati Yanga wanacheza mchezo uliisha Allan Okello bila kupata goli lolote. Mwisho siku akaondoka, lakini maneno yalikuwa mengi kwamba Allan Okello sio kupewa dhamana, kwamba hana mwendelezo. Lakini jana tumeona hii mechi ilikuwa ni mechi ya pili jana, Clatous Chota Chama hajafanya chochote wala hata on target hana hata moja. Pengine unamzungumziaje Clatous Chota Chama?
Huyu Chama bwana, mashabiki wote wa Simba sisi hatuna wageni naye. Kuna utofauti wa Chama anapopambania mkataba na utofauti wa Chama ambaye kashapewa mkataba. Chama sasa hivi sio, wasitegemee Chama atacheza kama vile alivyocheza mwanzo. Chama sasa hivi sio yule. Huyu Chama tunamjua sisi ndio huyu, kashapewa mkataba milioni zake 30 kwa mwezi, basi apambanie nini tena? Shapambana. Ndio maana alisikika shabiki mmoja anakuambia Chama ni tapeli aliyechangamka.
Acha bwana.
Of course anahoja. Brother, hebu wewe mashabiki wote walisema kwamba Allan Okello hawezi kufunga kwenye kwamba kwenye ana mwendelezo mzuri.
Ana muendelezo.
Lakini naye Chama naye mechi ya pili anaingia bila assist, bila goli, ama performance yake sio ile.
Jana ndo katoa assist jana.
Jana Chama katoa assist. Of course katoa assist, sawa, lakini sio Chama ambao unaweza kusema ni kiwango kile ambacho tulikuwa tunamuimba. Chama ambaye kupiga MVP 5, hiyo yote ni kupambania mkataba. Kabisa, mkataba kashaupata, milioni 30, shughuli imeisha.
Kama tusitarajie tena kuona yale makeke mpaka msimu huu unaisha.
Hiyo ndo kawaida ya Mwamba Lusaka. Hawa wachezaji hususan Mwamba Lusaka ni mchezaji ambaye anapambania sana kari yake.
Sasa miaka miwili aliyopewa ni sahihi au alikosea?
Na ndio maana mimi kila siku huwa nasema huyu mchezaji tumpeni miezi 6. Lakini mashabiki wenzangu wakaingia kwenye mtego wakampa miaka 2.
Kama mlivyompa Kasari.
Kabisa. Unapomzungumzia Jibril Kasali, hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, hususan hata kwa management yangu, mimi na wasiwasi huyu sio kipa, huyu ni forward namba 9.
Unasema?
Huyu Kasali namba 9 sio forward. Kwa sababu haiwezekani mpira kudaka anapiga kichwa. Huyu ni mchezaji ambaye hakustahili kuchezea Simba, na mimi nitashangaa nikiona management yangu inaendelea naye.
Lakini alikuwa nje pale asingeweza kudaka.
Huyu Kasali katika kipindi hiki makipa ambao tuliokula hasara ni huyu. Na ndio maana nasema katika ile fagio la chuma atakayopitisha, huyu Kasali naye asikosekane.
Kwani kwa ugumu wa Kasari uko wapi pale? Pengine ana makeke mengi, anazidiwa mbinu, shida yake ni nini?
Akasali kiwango chake tu kidogo, kile kiwango chako. Unajua mimi ndo msema kweli ambaye ukitaka nizungumze kweli mashabiki wengi wa Simba mimi wananikubali. Jibril Kasali analindwa na Ismail Toure na Rushine De Reuck. Of course yani mabeki bora kabisa. Ni mabeki ambao wanatuheshimisha, wana hadhi ya nyota 5. Hao ndo wanamlinda Kasali. Lakini tungekuwepo hatuna beki bora. Hatuna wachezaji hawa professional ambao wanaweza kudhibiti vizuri wapinzani. Huyu Kasali tungeona anavovuja. Tunapocheza timu pinzani, inapokuwa na mafuadi bora, wanapopiga mashuti mashabiki wote tunashika roho. Ili Simba iweze kufanikiwa, cha kwanza tubadilishe kitasa cha mlango, ambaye ni nani huyu? Jibril Kasali.
Tayari mpo kileleni. Pengine tutarajie nini sasa Simba mkiendelea kudumu pale au ndo mnakaa kwa muda kama nini ile?
Kwanza hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, kileleni kuna raha yake. Of course kileleni kuna baridi. Wana Simba wote tunafurahi tunapokuwa kileleni. Of course ndio matarajio yetu. Na kuhakikishia ndugu yangu Anodi, mimi natamani leo hii ligi ishe. Yaani kwamba leo ndo ligi imeisha, Simba tukabidhiwe ubingwa kabisa. Yaani ninavyoangalia kule kwenye msimamo, ninavyojiona tuko juu, nafsi yangu inafarijika. Natamani ligi ndio kwamba leo ndio ingeisha, lakini ninapoona kwamba Yanga anapocheza na Fountain Gate, huyu Fountain Gate hana ubavu wa kumzuia Yanga. Na ndio maana mimi ninawaambia mashabiki wenzangu, tunafurahi kwa kipi?
Tusubiri kwanza na wao wacheze. Matokeo atakayoyapata. Kama matokeo yakifungwa ndio si tufurahi, ndio shangwe lianze. Sasa tutafurahi kivipi? Tunafurahi vipi wakati wao leo wanacheza? Of course mimi ni mkweli kabisa. Fountain Gate hana ubavu wa kumzuia Yanga. Japo mashabiki wengi tunatamani kuona Yanga anadondosha alama. Lakini sio kwa Fountain Gate. Hana ubavu wa kumzuia Yanga. Of course ndio maana nakwambia. Ndio maana mimi nawaambia siku zote mashabiki wenzangu, tusiongee sana tukamaliza. Tubakishe maneno. Fountain Gate wanaenda kuadhibiwa kama ngoma na Yanga.
Lakini namna ulivyoangalia Simba ilivyocheza tena kwa muda wa saa 8 za mchana, jua kali sana, lakini wameweza kuonesha mchezo wa maana. Pengine hauoni kama kuna upinzani mkubwa sana dhidi ya Young Africans kuelekea mwishoni, huenda Simba wakachukua hili kombe?
Kwanza mimi nilisikitika sana kuona timu yangu imekubali kucheza saa 8. Hebu tuongeeni ukweli kabisa. Hivi Yanga Africa wanaweza kuchezesha saa 8? Katika timu ambayo yenye msimamo, katika timu ambayo yenye management yenye uongozi bora. Na mimi nasema uongozi wa Yanga ni bora kuliko uongozi wetu. Mimi nimesikitika Simba sio Mashujaa ama JKT. Simba ni taasisi kubwa. Unapoichezesha saa 8 maana yake nini? Unaifanya haina tofauti na Mashujaa ama JKT. Brother, mimi jambo limenisikitisha. Yanga hauwezi ukaichezesha saa 8. Yanga utachezesha saa 8 una ubavu huo? Na ndio maana nasema hii kujiita timu kubwa tuache. Timu kubwa ibakie moja tu.
Kwa saa 8 mmeonekana nini wadogo?
Of course hii ni kudhalilisha klabu yetu. Kwamba sisi hatuna tofauti na Dodoma Jiji. Hebu mtafutie tokea Yanga ianze kucheza lini icheze saa 8? Haijacheza saa 8 na haitocheza saa 8.
Mpaka baadhi ya mashabiki wa Simba wanafurahia kwamba mnacheza mchezo wenu kihalali kama ambavyo timu nyingine zinavyocheza, kwamba hata mkichukua ubingwa mtakuwa mmechukua kihalali, kwamba mmeonja kila ladha ya jua na wakati ambao sio wa jua.
Hapana, hakuna shabiki yote wa jana. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Sikwambii kwenye mashabiki, hata kwenye upande wa wachezaji, management haijafurahi kucheza muda ule. Of course timu kubwa Simba huwezi kucheza saa 8. Ndio maana nasema tukicheza saa 8 tuone na hawa Yanga nao wanacheza saa 8. Na of course Yanga haiwezi kacheza saa 8. Na huu ni ukweli mchungu unapozungumza, mashabiki wenzangu wengi watanijia juu. Lakini timu yote kubwa haichezi saa 8. Anodi na kuhakikishia Yanga akicheza saa 8 mimi nitakuwa mwanzo na mwisho kushangilia mpira.
Ah bwana.
Kabisa. Yanga hachezi saa 8, saa 10, saa 12, saa 1. Hizi ndio timu kubwa zinazocheza. Lakini mashabiki wengi wa Simba jana tumejionea timu yetu inacheza saa 8, na ndio hapo mimi ndo mimi naposema hii timu yetu haina hadhi ama kwa namna fulani ya kubatwa na hawa Yanga.
Sawa bwana, nikushukuru sana.
Na asante.